Yes, babe. Umesema umefika wapi? Sasa nilikuwa nakwambia hivi, niko place inaitwa Eastgate Hotel. So ukifika hapo, yeah, unaona hiyo building ya gate. Fika hapo, panda upstairs. Yeah, utanipata hapo. Yeah, niko hapo ndani tu, ukiingia tutaniona. Yeah, hakuna hata watu wengi. Yeah, kuja kuja, utanijua. Ah, basi mimi nitakuwa tofauti na ule mwenye unaonanga kwa picha. Yaani ule mwenye unaonanga kwa picha ndio huyo. Yes. Hata kuna picha moja nilikutumia juzi nikiwa na ka jump ka yellow hivi. Yeah, nimevaa hiyo yellow utaniona tu. Sawa. Haraka. Ah, vipi? Vipi vipi?
Poa.
Ah, uko fresh.
Poa.
Ah,
Kumbe ni wewe.
eh.
Acha ukai.
Unasema sikai? Kwani nimekaa mweupe?
Eh.
Ama sikai mweupe vile nimekuwa kwa picha?
Eh, sinajua siku hizi ni filters.
Eh. Najua filter saa hii na kubadilisha na kuweka vile. Eh, but ni mimi.
Eh, eh. Ah, niambie life iko aje US?
Ah, hakika sawa. Ah, nimefurahia kumeet sweetheart.
Eh, mi sana.
Eh.
Mm.
Ah, US tumekuwa sawa. Unajua life ya huko. Hiyo tu ya wazungu vile unaonanga wazungu wanabehave huko.
Naelewa.
Eh. Lakini hawa jamaa wazungu hapa mnaonanga wanawaringia hapa.
Niambie. Mm.
Huko kwao wanakuanga ni yani machokora huko. Akifika huko Afrika anajifanya eh?
Eh, you can't be serious.
Ukweli. Ah, otherwise kwaje?
Niko poa, tunasukumana tu na life.
Eh, nasukumana life.
Eh,
Ah, nimefurahi kukumeet.
mi zaidi.
Eh. Sasa kabla tuendelee, kuna jana nilikupigia ukaniambia kuna shughuli shughuli fulani. Kwani na wewe una hustle, na wewe ni hustler, ulikuwa shughuli gani zenye zilikufanya usionekane tuongee jana?
Sasa mi niko na kabiashara kangu kadogo huwa nafanya fanya, niko na kasalon kangu nilifungua. Sasa huwa tunang'ang'ana tu life babe.
Ah, kuna kasaluni yako.
Mm.
Na hiyo saluni kweli inakusaidianga kulipa rent ya nyumba na hiyo rent ya hiyo kazi kweli?
Ah, hiyo kung'ang'ana tu, wajua tunaomba tu Mungu ile kuhustle.
Wow.
Eh, vile.
Unajua mimi huwa naogopa hizi makazi za Afrika kweli. Napata mtu anafanya kazi salary yenyewe na rent zinatoshana.
Sasa utafanya aje na hiyo ndio maisha iko huku sasa.
Halafu sasa bili zako zingine utajisort kivipi? Haki.
Tunang'ang'ana babe.
Ndio maana nilisema mimi nitaoa Afrika at least na mimi huyo mwenye nitaoa nimbadilishe life.
Eh, itakuwa ni vizuri by the way.
Hey, hapana ile ya kusema mtu unaenda kuoa mtu ako na pesa na wewe uko na pesa na kuna bado mwenye anataka pesa.
Anyway, iko hivyo tu maisha huku babe.
Eh, sasa nikuulize kwanza, mimi kweli huwa nasikilia huruma watu wa huku sana.
Ah, nakuona mwenyewe mtu wa US.
Sasa hiyo saloni. Eh. Oh, sijali wewe pia nitakufikisha huko.
Ha, kwanza hii jacket vipi huku?
Nakwambia umeshikana na namba. Ah, hii jacket.
Na,
Najua nilichukua kwa US hizi.
aha.
Ah, hizi tunavanga hizi hata najua kuna picha moja niliwahi kutumia nikiwa nayo hii.
Eh, nakumbuka.
Eh, hii nilichukua dola 200 huko.
Si uko serious?
Yaani 20,000 za hapa Kenya.
Eh, hiyo nayo siwezi fanya.
Eh. Eh.
20,000?
Yes.
Ah, ah.
Eh.
Hapana beba. Ah, ah. Hiyo ni kuharibu pesa.
Karibu pesa kivipi? Hiyo ndiyo mivalio yetu.
Hii kitu, hii nguo ukienda pale Gikomba 20 bob.
Eh. Kikomba ndio nini?
Ah, si ungeniambia tu nikupeleke hapa town show.
Sasa sisi hii ni mimi niliangukia kitu napenda. Na nikaenda kuuliza bei wakaniambia hiyo. Na huko hatuonangi kama ni pesa.
Anyway, nyinyi si mko na pesa mko US.
Eh?
Sisi tuko huku tuna hustle.
Eh, huko hatuonangi kama ni pesa.
Sisi tuna hustle.
Eh, sasa mimi niko kwa hii wazo na kusema nasemaje?
Sisi tushazoea life ya huku. Mm. Mhm.
Sasa hiyo kazi kweli uko unaishi nyumba ya una rent pesa ngapi hivi?
We, mi nyumba yenye naishi ni ya 15,000.
Eh, 15,000. 15,000 kweli eh? Yaani one bedroom ama one bedroom.
Eh, hiyo ni one bedroom. Mm.
Na hiyo kazi yako kweli na afford kulipa hiyo nyumba na kazi yenyewe?
Ile kung'ang'ana na maloan, mara unachukua loan unalipa rent, mara unachukua loan na unaweka kazi, hivyo tu tunang'ang'ana.
Ai, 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 ai. Ah, hiyo life sasa ndio naogopanga huku sasa Afrika. Sasa nataka kukuundia life.
Uko sure babe?
Yeah.
Kuwa serious.
Nataka kukuundia life at least hata kama before nikubebe twende huko.
Kuwa serious babe. Wow.
Eh?
Eh.
At least kuwe umekaa kwa nyumba yako.
Mm.
Yako, hata sitaki hata iandikwe kwa majina zangu. Iandikwe kwa majina zako, nyumba imejengwa one compound. Yako.
Lakini nitashukuru yangu yote.
Unasikia? So cause nimeona hapa, hii life sio nzuri hii.
Yenyewe.
So nataka hivyo tufanye hivyo, nikujengee hiyo nyumba, then mimi nitarudi, sitakaa huko, nikutengenezee visa. Baada ya kupata visa utakuja unipate huko.
Wow, babe.
Yes.
Uko serious?
Yeah, mimi na siwezi kupromise kitu yenye siwezi kufanyia.
That's why I love you.
Yeah.
Eh.
Kuna watu wengine wanasema ati mtu wa social media nini na nini, don't trust him. Najua
Achana nao hao watu.
kuna watu maybe walikwambia kama waliwaambia kuna mtu mwenye ako huko.
Una love ni mahali popote, hata mkikutana wapi, social media, wa Facebook, Twitter, wapi, Instagram, as long as mnapendana.
Yeah. Yes, mnaweza jenga, mtaza party na mtu mwenye ako hapa lakini mjenge na mtu mwenye hamuko mnajuana.
Eh, yuko mbali, it's true, ni kweli, naelewa.
Yeah. So, niko na muda kidogo. Hata sioni hata tukiitisha lunch nitakutumia pesa hapa, nitakupea pesa hapa, wewe mwenyewe utabaki kushughulika. Ndio maana unaona sijaitisha hapa na waiter hapa wakuja kunini. Na ngojewa mahali. Kuna gari yangu nimeacha mahali hapo. Nataka kuenda kufuatilia nini yake hapo ilikuwa kwa car wash.
Aha.
Na kuna shughuli niko nayo na mtu pale. So nataka ninakuachia pesa yako, wewe mwenyewe utajua vile utajibamba nayo. Alafu niende hiyo gari. So nilikuwa nataka kuambia hivi. Kuanzia leo, okay, nitakupea pesa yes sahihi yenye itakusaidia. Lakini hiyo saluni enda uza. Sitaki kuona ukiwa na hiyo biashara. Nataka kuona ukiwa na biashara inakuingizia at least no less than 1 million kwa mwezi.
Uko serious babe?
Biashara yenye iko kwa standard nzuri sana.
Wow, aki Mungu, hata saa hii nikienda nitaenda niweke online nitauza hiyo nani.
So, enda weke online, tafuta majirani waambie unauza hiyo salon. Hiyo pesa kama utakula utakula, lakini nenda uuze, alafu mimi nataka kuwekea town ndani, hapana huko hata. Town ndani, uko unaenda ufanyie biashara, hata utahama hapa. Nende kwanza town karibia biashara zako.
Ay, aki nitafurahia babe.
So ukimaliza kufika huko, mimi mambo mengine nitakuwa nakulipia hiyo rent ya hiyo biashara hadi siku itapiki vizuri. Jibambe at least kweli najua watu wengine waone umebadilisha life yako.
Ay, kweli babe. Ay, lakini nimeamini unanipenda.
Okay. So, bye bye, I love you and trust me. Mambo mengine tutafanya mengi makubwa sana. Nimeshukuru vile umekuwa mwaminifu hadi ukakuja kwangu. So, acha nikutumia at least ka kitu.
Eh.
Uende ujibambe nayo. Then tutakuja kumeet, ukipata tu muuza mwenye atakununua atanunua hiyo nini utanipigia tu simu.
Ni sawa. Ni sawa babe.
Yeah. Hebu hiyo namba yako nipee, nikutumie hiyo nini hiyo pesa. 0 07.
Na hii hapa.
Yeah.
Hii hapa.
Okay. Okay. 20K hapa tutakula lunch vizuri.
Wow, thank you.
Eh?
Thank you.
Like,
Thank you. Aki sio rahisi kupata mwanaume huku. Akutumia 20,000. Hey, we.
hiyo si ni ya lunch tu.
Hapana, we. Hey, hapana. Sio huku.
Eh.
Aki thank you.
Sasa huko ni salary.
Ay, hiyo ni salari ya mtu tena ya miezi 2. Si moja.
Sisi hiyo ni kasapa, ka lunch.
Hey, aki thank you.
Eh.
Thank you for it.
Hapo sikatakusaidia at least.
Thank you. Thank you. Thank you.
Haki babe.
Thanks for everything.
Wewe nimekwambia life yako nitaibadilisha live live, watu wakiona hivi
Eh. Hey, watanijua.
watakujua.
Ya, watanitambua.
Okay, so wewe nenda ukanini ukaangalia vile utauza hiyo nini yako, utauza hiyo saluni yako, alafu mimi niende kuwekea biashara town. Siko sawa?
Sawa, thank you.
Yeah.
Sawa, thanks babe, thanks.
Okay, thank you, bye.
Bye. Kati.
Yes my dear, mambo?
Poa, vipi?
Poa, waendeleaje?
Nashukuru alhamdulillah.
Naona duka lako Mwanza.
Hey, mashallah, nashukuru Mungu tu.
Stock naye umeweka dada.
Hey.
Vipi waendeleaje?
Nashukuru. By the way, Katini nauza hii duka.
Unauzaje ile duka lako?
500,000 tu. Usijua ile 500,000 tu najua kwa zikushindi mamas.
Peke yake. Najua hapa mali mahali pazuri barabarani na najua biashara ipo, sio?
Nakwambia. Nauza mwenzio, nishapata mtu ataka kunifungulia kazi kule town.
Ah, kwa hiyo unataka kuhama humu uende mjini?
Nataka kufungua bonge bonge la mtanikoma.
Hey! Mambo yako hayo nakuona Swaiba.
Niache tu hivi hivi. Katini basi fanya hivyo hivyo uje ulete hizo pesa bana, mimi niende zangu.
Sawa basi fanya hivi. Basi fanya hivi na kupea hizo pesa.
Ili duka nalitaka.
Basi fanya hivi, niwekee kwa akaunti yangu.
Nipe.
Nitakupatia akaunti namba.
Nipe akaunti namba nikakuwekee Swaiba. Ili duka nalitaka. Leo leo tu, si siku nyingine, leo tu.
Niwekee. Haya.
Aha, nipe mama akaunti yako niende nikakutilie mwanzo hizo pesa.
Hapa.
Sawa.
Uniweke kwa akaunti yangu, alafu sasa, yaani kama ni leo leo ukishaeka wewe nishtue.
Ehe. Eh. Aya, nakushtua.
Nataka nifanye hiyo deal iwe leo leo.
Ah, naenda sasa hii banki pale na kutransferia pesa yako sasa hivi.
Haya.
Mbona hiyo kwangu kazi kidogo?
Hapo jirani.
Aya, asante.
Nasubiri hiyo message mpenzi.
Sasa hivi utaona ujumbe.
Haya poa.
Aya, asante.
We, si deal ingiliani jamani. We. Haya, sawa. Hello babe. Nilikuwa nakwambia ile duka nishauza. Nimeuza. Nimeuza 500,000. Sasa tupatane wapi? Oh, pale pale. Okay, sawa, naja sasa hivi. Haya, sawa. Baadaye babe. Take care.
Eh. Sasa unajua nimeshtuka ukiniambia hivyo.
Mazee nimeuza kala kakitu.
Sasa dakika ngapi umetoka hapa already umeuza?
Besti yangu, kuna besti yangu pale benki. Sasa nimeenda nikamwambia hizo story, akaniambia hiyo kitu kidogo.
Ah,
Unaona, alafu akachukua akaniwekea pesa kwa account.
enyewe ni mtu wa bidii sana.
Sasa nilikwambia mimi.
Najua hata hiyo biashara nikuwekea wewe utawezana.
Lazima.
Eh. Eh?
Niambie sasa. Tufanye vipi?
Ah, umefanya vizuri, umeniambia hivyo. Okay, sasa nikasema mambo imekuwa sawa. Hiyo pesa tena ilikuwa yako ya kukula, lakini kuna kakitu hapa kananisumbua kiasi.
Aha. Aha.
Unajua akaunti zangu ziko bado huko, huwa nasukumiwa zenye nataka.
Najua.
Na unajua mimi na spend at least 1000 100K kwa siku.
Kwa siku.
Eh.
Wee.
So kuna hiyo shughuli nilikuwa nimekuambia naenda kuangalia gari huko. So naona saa hii nimebaki na 10,000 tu hapa. Na hiyo sio pesa ndazatumia kwa huko.
Aha.
So nisaidie na hiyo, alafu majioni hii watu wa huko majuu wananitumia hapa kwa akaunti yangu, wananirushia 1 million saa hii ya dola, hapana ya Kenya.
Okay, sawa, usijali babe, mimi ni wako na wewe ni wangu, so tunatrustiana.
Sina trust. Eh, tunatrustiana ya.
Sasa nikutumia pesa ngapi ama nikutumia yote?
Tuma yote, mimi sinakwambia mimi ni mtu ana spend. Na spend nikiingisha, lakini sispendi tu ya kupoteza.
Money is no problem, eh?
Yes, man is no problem. So let's just do it. Wewe nisukumie hiyo. Wametuma kwa akaunti yako ya bank.
Eh.
Okay, sasa wewe fanya hivi. Hapa si nimeona my agent hapa chini. Wewe fanya hivi, nitakupea akaunti yangu saa hii. Alafu okay, twende twende wewe ukaniwekee.
Si twende tu nikakuwekea alafu. Eh.
Alafu nikuje tu nini. Ni sawa.
Swaiba nakuona umeumuka mwenyewe.
Mambo yangu nakwambia mimi saa hii sitaki mchezo. Nataka biashara ziingie kwa roho na mimi na biashara.
We, mazuri we.
Ehe. Mazuri siku hizi nafanya fanya urembo wangu kaduka kangu kaka cosmetic naona mtakajaza usikaone hivi.
Afadhali mwenzako angetaka kitu utakuja kopa hapa. Unajua kukopa kwa Swaiba si makosa.
Si mbaya dadangu, lakini nayo wa kukopa kopa kubaya.
Ni hoja.
Mimi mambo ya kukopesha siku hizi sitaki.
Mwenzako siwajua. Siwajua mwenzako bado nahangaika na jua tu.
Usijali.
Nateseka wewe.
Unaona mimi niling'ang'ana nikapata.
Hey, maisha yanichapa.
Pole pole, usijali dada, utafaulu. Kila kitu taratibu. Na Waswahili wanasema taratibu ndio mwendo.
Ah, lakini taratibu hii yangu ni ya kinyonga chenyewe.
Mm. Eh.
Wakijua kinyonga we.
Eh.
Haya basi.
Aya, mi nipo nashukuru, kazi yangu nzuri, alhamdulillah, mashallah.
Haya sawa. Ah.
Hamjambo wangwana.
Hatujambo dada, mambo?
We, niambie kati.
Niko poa dada.
Yakupelekaje sasa hii?
Ah, si mbaya, nashukuru Mwenyezi Mungu, angalau kidogo riziki yangu napata.
We,
Ah.
Eh.
hey. Hiyo ndio basi nisiwaambie.
Ehe.
He, si yule bwana mkubwa akaniita kule master. Akaniambia nimpatie zile pesa, akanifungulie biashara town. Nikampa mwenzako sasa nasubiria simu. Yaani naomoka
Ah!
We,
naomoka.
Hey.
mimi kama sielewi.
Hata mimi nasikia vibaya ama chaingia chatoka.
Ni heli sijui.
Nyi mbona wanafiki nyi nanyi? Hamuelewi nini sasa? Mnapata bonge la bwana nilikutana naye Facebook. Mmenisikia?
Hey, hey.
Eh? Sasa hii ndio yanifungulia kazi mjini kule town,
Hey, hey, hey.
Ala.
mtanikoma.
Nisikize, naomba tuelewane. Ni yupi?
Tunaelewana nini Rukia? Mbona nyinyi wambea hivi?
Hapana, unajua Rukia anaweza kuwa anakupatia idea nzuri na unamdharau. Msikize mwanzo.
Aya, sema, ongea na kusikia.
Unajua ni kama nimekuona hivi na kivulana chengine hapo. Usiniambie ndio huyu.
Sasa nani mwingine si ndio huyu anatoka US nakwambia. Mtoto ana pesa yule. Ha, sijui hata anziokota wapi.
Dalali wa vyumba yule pale US kitu gani?
Wapi?
Ala.
Ala, hujui zile
Yule mwenyewe wiki huu mwezi Disemba yule alikuwa ndani yule, alikuwa jela sababu ya kutapeli watu.
Ah, we Rukia yako najua.
ni upi? Ni ule jamaa kale kembamba kale nilikaona kale kana kamekauka kale.
Hako hako.
Yaani huyo ndo anatutishia naye hapa.
Hey.
Nyinyi hata mko na shida nyinyi. Huyo mwanaume deti ya kwanza tayari
Hey.
Ni kitu cha maana.
alinitumia 20,000. Umenielewa?
20,000.
Za lunch. Upo?
Alikuwa yawekeza mama.
Hey.
Sikia nikwambie, nisikie hili.
Basi ngoja nampigia sasa hivi.
Alikuwa yawekeza.
Sikiza, no, sikiza.
Nampigia sasa hivi.
Relax.
Sikiza
Nyinyi
Tulia, tulia.
uambiwe mwanzo, sikiza.
Yule ni dalali wa vyumba yule. Tapeli mkubwa, nani asiyemjua?
ngoja basi nimpigie simu na nampigia simu ndo nijue.
Mimi ndio mama mtaa hapa, mimi ndio mama mtaa, namjua nje ndani. Sikia nikwambie.
Sijui ni washindani. Ngojeni.
Hey.
Mpigie. Dayo mpigie.
Hey. Hey. Yaani wewe. Ah, maskini ya Mungu.
Mbona simu yaite?
Kwani amekosa kitu cha kufanya? Hey! Halo!
Halo.
Nakwambia umeingizwa cha kiume dada.
Jamani. Wewe.
Mimi nimeisha.
Janja wote umeisha Swaiba. Hebu mwambie huyu shoga yako.
Nimeisha mimi.
Ala.
500,000. Ui.
Usiniambie zile pesa zile pesa nilikupea eh?
Wapi wewe sijui ndo. Katuni sina nguvu. Katuni nimeimbiwa mimi.
Ehe.
Rukia, nisaidieni.
Maringo zimeenda. Asaidiwe na nani? Hebu
Nakusaidiaje? Nakusaidiaje mimi?
hebu mwanzo toka kwa duka langu, usilete mkosi kwa duka langu mama eh.
Nisaidie jamani. Jamani Katuni, Katuni niandike.
Uliza ushauri. Nisikize, hebu rudi huku.
Hebu msikize Rukia.
Uliza ushauri.
Katuni nipatie kazi hata kama utakuwa unalipa 500.
Wasikia? Ala. Mimi ndo nimfika kazi ni yangu mimi hapa.
Katuni mimi.
Mimi ndo naandikwa kazi nini?
Jamani Rukia.
Ala.
Una
Katuni si vizuri, si
Hey.
bahati naandika shogangu Rukia kazi saa hii.
vizuri.
Ah. Uji umoto huu haupozeki na ulimi.
Ameturingia na alikuwa anatuchocha hapa bwana, si ukampatia 300,000 kumbe alikuwa con man eh.
Hey. Ah.
Kakoniwa hapa aliyomtulia hapa.
Hebu katulilie mbali, kalie mbali.
Nimeisha mimi, nimeisha. Hata nyinyi leo mnifukuze.
Ah, wenenda zako.
Nenda. Rukia, hebu nitolee huu
Ala. Viatu, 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 beba viatu. We vipi wewe?
viatu na utoke uende.
Waje turingia ringia hapa.
Letea mkosi kwa biashara.